Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kama nilivyokwisha kukwambia stori ya kwanza kwamba Hamisa Mobetto jana alikuwepo kwa Wema Sepetu, alikuwa akifuturu pale kwa sababu Wema Sepetu alikuwa jana anafuturisha ndugu zake, marafiki zake, watu wake wa karibu, mastaa wenzake, walikuwa wakipata chakula cha iftar kwa pamoja. Unaona bwana, na Hamisa Mobetto ni miongoni mwa watu ambao pia walifika pale, na nimekwisha kukuletea story kwamba Hamisa alifanya interview na kuulizwa kwamba ni kweli wanabifu na Wema Sepetu, lakini Hamisa akakataa, akasema hayo tu ni maneno ya mashabiki, wao hawajawahi kuwa katika bifu na Wema Sepetu, kwamba eti bifu limeisha ndio maana Hamisa Mobetto yuko pale kwa Wema Sepetu. Akakataa hilo na akasema Wema Sepetu wamefahamiana hata kabla Hamisa hajawa star, wao tayari wameshafahamiana. Ndio maana hata Wema Sepetu alishagawahi kutoa, kuna kipindi fulani hivi alishawahi kutoa story kwamba Hamisa alikuwa anakuja nyumbani kwangu anaomba nimkutanishe na Diamond Platnumz. Kipindi hicho Wema Sepetu yuko na Diamond. So Hamisa sio star, sio nani, akawa anasema bwana, nataka tu nimuone Diamond Platnumz. Mwisho wa siku ndio hivyo mambo akaendelea mpaka Hamisa akaja kuwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Hamisa amekanusha kwamba wanaheshimiana sana na Wema Sepetu na wanapendana. Lakini pia Hamisa ameweza kuulizwa kuhusiana na yeye kutokuwepo kwenye tuzo za Tanzania. Unaona bwana, tuzo za Tanzania za wanamuziki ambazo zimetoka na tukaona malalamiko mengi kweli kweli, watu kina Baba Levo wanalalamika kwamba Shishi au Shilole hakupaswa kuwa kwenye kipengele cha wasanii bora wa mwaka. Wamefanya kitu gani? Shilole amefanya kitu gani mpaka kuwekwa kwenye hicho kipengele? Kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri, wasanii wengi ambao wanaimba vizuri, lakini wameshindwa kuwekwa kwenye hizo tuzo, kwenye hicho kipengele ameenda kuwekwa Shilole. Lakini Shilole alikuja akajibu akasema wote mnaolalamikia, anasema Mungu mimi ndo namtanguliza mbele. Wote mnaolalamika mnaweza mkashangaa, nachukua mimi hiyo tuzo. Unaona bwana, kwa sababu Mungu ashindwi kitu. So Shilole akaona kama kuna watu kumbe wanamkunjia. Unaona bwana, kwamba yeye kutajwa kwenye kile kipengele wanamkunjia. So Hamisa ameweza kuulizwa vipi bwana, we mbona haukuwepo katika tuzo, wenzako wametajwa huko mpaka watu wakaanza kugombana gombana, vipengele sijui vimefanya fanyaje. Na Hamisa kitu ambacho alikijibu ni kwamba kwanza yeye anasema mimi kwenye muziki sidhani kama nitachukua muda mrefu, na mimi kwenye muziki si kwamba niliingia kama kazi yangu, lakini pia muziki mimi si kwamba eti ndo kipaumbele cha no, yani muziki mimi ni kitu ambacho nina hobi nacho, nakipenda, napenda kufanya, ni furaha kwangu, najisikia amani. Yani ni kama vile mtu tuseme let's say ni fundi seremala, lakini anapenda kweli kucheza mpira. Si kwamba anapenda ile kazi ya kucheza mpira, no, ni anapenda, anafurahia. Ndo kitu ambacho Hamisa Mobetto pia alikisema kwamba bwana, si kwamba eti yeye muziki ndo anataka ifanye kazi, no, ila ni kitu ambacho alikuwa anakipenda tu, na akasema kwamba mara ya kwanza kipindi anaingia kwenye muziki alitarajia kwamba labda atatoa tu nyimbo mbili, tatu basi, unaona bwana, lakini ndo hivyo ikamlazimu kutokana na pressure ya mashabiki akatoa nyimbo hizo ambazo zilizopo mpaka sasa hivi. Lakini anasema yeye si kwamba eti muziki kwake ni kazi, no, yani muziki kwake ni kama tu vile just for fun, na akasema kwamba pia hajioni akidumu katika muziki, na soon maybe anaweza akaacha muziki na akafanya mambo yake, unaona bwana, kwa sababu kwenye muziki aliingia tu just for fun. So anasema kwenye mambo ya matuzo tuzo hayo, kwanza yeye hajui hata kama kuna tuzo ambazo zimetangazwa zitatolewa hapa Tanzania. Anasema hajui hiyo taarifa kwa sababu sasa hivi yeye si mtu wa mitandaoni sana. Lakini pia anasema kwamba kwa watu ambao wamewekwa katika vipengele, kama kuna mtu ambaye anaona labda ameonewa au kuna mtu amewekwa kimakosa, so afuate tu zile njia stahiki ambazo wanapaswa kuzichukua bila kuvunja sheria, then wakaripoti huko, kama ni BASATA, kama ni COSOTA, kama ni wapi, wawaambie kwamba bwana kuna hiki na hiki hakipo sawa. Lakini Hamisa anadai yeye kutokuwepo kwenye tuzo, yani hata ajui kabisa kuhusiana na taarifa za tuzo, wala hata imuumizi kichwa, kwa sababu yeye mziki anasema si hobi yake. No, anasema kwamba yeye mziki sio kwamba alifanya kama kazi, ile ilikuwa tu ni hobi yake, Anapenda kuimba, lakini si kwamba eti kufanya kazi ya muziki. Nitakuwekea hapa video jamani uweze kuziangalia za Hamisa Mobetto walipokuwa pale kwa Wema wakifuturu kwa pamoja.